Mwanangu, umepatwa na nini? Yesu wangu. Mbona mimi siwaelewi hawa? Ibrahim, umempiga mtoto wa watu?
Unajua mama, hapana. Basi nisije nikakaribisha ibilisi ndani ya nyumba yangu. Ngoja nikapumzike.
Yesu wangu. Sara, umepatwa na nini mwanangu? Eh? Kwanza basi pumzika. Pumzika kwanza. Mbona watoto wanacheka? Ibrahim mwanangu.
Naam mama.
Nimekuita hapa kutokana na mtafaruku wa jana. Kwani kumetokea nini mwanangu?
Mamangu, hakuna jambo lolote lilotokea baya.
Unajua mimi ni mtu mzima, alafu sipendi kudanganywa. Sara sio kulia hivyo. Sio chizi yule wala hajachanganyikiwa. Niambie ukweli, kuna kitu gani?
Hapana mama. Unajua mamangu, wewe umenilea katika misingi ya dini. Sasa kwa nini nikuongopee? Toka mimi mtoto mpaka sasa hivi najielewa. Umenilea katika dini. Kwa siwezi kukuongopea swala lolote mamangu. Naomba uniamini mimi.
Ila sawa, fahamu kwamba kila mficha maradhi kifo humuumbua.
Ah, mamangu, ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi siwezi nikakudanganya mamangu. Amini. Sawa mama. Kuwa na amani kabisa. Usije ukahisi kwamba unatukera hapa nyumbani labda ndio maana tunagombana au chanzo wewe. Hapana mamangu.
Haya.
Ah, kumbe ndio hilo tu mamangu.
Ndio hilo, sina lingine mwanangu.
Ah, sawa mama, ndio unaniita huku.
Sasa nitakuhitaji wapi? Na nimeona sehemu nzuri hapa, hata kama mtu akija anajua labda ulikuja kupata maji au juisi.
Sawa mama. Haya mama, mimi natoka kidogo.
Haya baba.
Sawa mama.
Sawa, hamna shida.
Ah, sawa.
Hebu niambie mwanangu.
Mama, mtoto mama.
Kilio ni mtoto.
Nisikie vibaya. Mimi ni mwanamke mama, nimeolewa na mume wangu. Naenda kwa majirani zangu, wanajivunia kutuma watoto zao. Mimi kwangu iko wapi mama? Namtuma nani?
Mwenyezi Mungu hutoa kwa mafungu. Fungu lako likifika, mwanangu, mtoto utampata. Usiwe na wasiwasi. Na tukikaa tukiomba kwa kumwamini Yesu Kristo, ataonyesha miujiza yake. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Utaitwa tu mama. Na utaishi kwa amani.
Mama, Mungu ananionea.
Mwanangu, usikufuru. Mwenyezi Mungu ana kipimo chake kumpima muumini wake. Kwa hiyo yote hii ni uko kwenye kipimo mwanangu. Ipo siku utapata. Utafanikiwa tu mwanangu. Kila ombaye kwa Mwenyezi Mungu hupata. Na hupata kwa muda wake, sio yeye anaotaka yeye. Anapotaka Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake pasipo yeye kutarajia. Kwa hiyo mwanangu, usiwe na wasiwasi. Utapata tu mtoto.
Mama, yote nayafahamu, lakini tatizo linakuja kwa mume wangu. Vipi ataonekana kwa rafiki zake? Muda gani mimi naye tumekaa ndani ya ndoa pasipo mimi kupata mtoto? Pengine hata akaenda kunisaliti mama.
Hawezi kufanya hivyo mwanangu. Mimi Ibrahim, mumeo ninayemjua mimi mwanangu Ibrahim. Ibrahim nimemlea kwenye mazingira ya dini. Na mwanangu mimi huwa anamwamini Mwenyezi Mungu. Kila analolifanya huwa anamwamini Mwenyezi Mungu. Hilo kwanza ondoa. Na anaamini ipo siku tu Mwenyezi Mungu atampa kama walivyopata wenzie. Kwa hiyo usiwe na shaka mwanangu. Na mwanangu anakupenda sana. Toa hofu mwanangu. Amka. Twende ndani. Ibrahim mwanangu.
Ndio mama.
Sasa umeshakuwa mtu mzima. Na mwanamke ni mdogo kwa mwanaume. Hivyo basi naomba mjenge mkeo kwenye misingi ya dini.
Okay, kiukweli mama, nataka nikutoe hofu tu. Mimi mama yangu kweli namuomba Mungu. Lakini hapa tulipofika tushangaika, tumekwenda mpaka hospitali. Lakini sitaki kukuangusha wewe mama yangu kwamba ninaweza nikamfanya kitu chochote kibaya mke wangu au nikamwacha mke wangu kwa kuwa yeye ashiki ujauzito. Mimi naamini ipo siku Mungu atatenda tu. Mungu atafanya miujiza na mke wangu atashika mimba na mambo mengine yataendelea.
Kama ni hivyo mwanangu, nashukuru. Maana nilikuwa na wasiwasi labda umeshamwasi Yesu, kumbe bado upo na Bwana Yesu Kristo.
Mama, nikutoe hofu kabisa mama. Kwanza mama, nataka nikukumbushe jambo moja kutoka kwenye Biblia. Ibrahimu alikuwa na mwanamke anayeitwa Sara. Waliishi kwa miaka mingi hawakupata mtoto, lakini hawakuendelea kuchoka kumuomba Mungu. Waliendelea kumuomba Mungu kila siku, usiku na mchana. Baadaye wakaja wakapata mtoto na wakampa jina Isaka. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tusikate tamaa,
Sawa, nashukuru.
tuamini, tuishi kwa imani. Kwa mamangu mimi nakuahidi sitokata tamaa, nitampenda mke wangu.
Nashukuru sana, Ibilisi bado hajakupamia na namuomba akae mbali sana na wewe mwanangu. Haya, maana na shughuli zangu kidogo ndani humo.
Unaenda ndani? Ya.
Kuna kajikazi hapo.
Haya, mimi ngoja nisome Biblia hapa.
Haya mwanangu.
Haya.
Mwanangu, muda huu mimi nimechoka. Naomba nikapumzike.
Haina shida mama. Haina shida, lakini ningependa kabla hatujakwenda kupumzika tumshirikishe Mungu mbele.
Sawa.
Naomba tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ewe Yesu Kristo, tunakabidhi maisha yetu usiku huu kwenye mikono yako. Tunakabidhi akili zetu na ufahamu wetu kwenye mikono yako. Tunaomba damu yako itawale ndani ya nyumba hii kwa usiku huu. Ewe Yesu Kristo, tunaomba utawale nyumba hii kwa kila kitu ambacho kinataka kutokea kwa usiku huu. Tunaomba tulale salama na tuamke salama, tuamke wazima. Yesu Kristo, tunakuomba Baba, damu yako itawale kwa kila chumba. Roho za kishetani ndani ya usiku huu naomba uzikamate na kufinyanga. Yesu Kristo, kwa kila jambo lolote linalotaka kutokea ndani ya nyumba hii na kuachia wewe. Nasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Haya mwanangu, siku mwema.
Haya mama. Haya. Ubarikiwe. Mke wangu. Amba sasa sisi tukalale, zima TV tukapumzike.
Sawa.
Tayari shema.
Wanangu, hali yangu ilipofikia sasa, naona sasa sina maisha ya kuishi tena. Yaani naona naenda kufa sasa. Sasa wanangu, nawaachieni usia. Mnisikilize wanangu. Mimi endapo kama ninakufa, naachia usia, mpendane. Yaani mpendane sana. Maana bila kupendana maisha ya sasa hivi mnaona ndugu walivyotutenga. Ndugu sasa hivi hawajali wanangu. Mnaonijali ni nyie watoto wangu. Hakuna hata anayekuja kunitazama. Nyie Nyie ndio mnateseka. Mnateseka kuniuguza. Mnateseka, mnajua mimi nile nini. Lakini ndugu wapo ila hawaonekani. Sasa ninaomba mpendane ili mzidi kutunzana hata na nyie wenyewe. Endapo itatokea we umeoa na dada yako ameolewa, kija kupata watoto muwatunze ili na wao siku moja waje kuwatunza kama nyie mnavyonitunza mimi. Nisingewatunza nyie leo hii. Ni nani leo hii angekuwa msaada kwangu? Lakini watoto wangu mmenitunza mpaka imefikia hapa. Ninaumwa lakini mnahangaika, mnanihudumia. Kwa naomba mpendane. Nu, mpende dadako. Umesikia?
Nakuelewa.
Mpende dadako, mpendane. Na umheshimu dadako na wewe. Mpendane wanangu.
Ndio.
Ninawapenda sana. Mshike usia wangu.
Ndio.
Mama. Kaka, mama amekufa.
Mama.
Mama. Mama.
Mama.
Sawa mwanangu. Niongee lugha gani mwanangu mpaka unielewe? We kila siku wa kulia, umepatwa na nini tena?
Hapana mama.
Hapana. We inawezekana na Ibrahim akawa anakusimanga kuhusu mtoto.
Hapana mama. Nimemkumbuka tu mama.
Haiwezekani. Kuna jambo tu mwanangu unanificha.
Kumbe mpo huko.
Ibrahim.
Naam.
Mimi sipendi tabia kila siku kumsimanga mtoto wa watu.
Mama, maneno gani hayo unazungumza?
Sara sio chizi kila siku wa kulia. Kuna mambo ambayo unayomwambia. Mimi sijapenda kumsimanga kuhusu swala la mtoto. Swala la mtoto kapanga Mwenyezi Mungu, sio wewe.
Mama, Mungu hapendi ujue. Sara, mke wangu.
Shut up!
Sasa mama, kwani
kaa kimya na usije kuniona mamako wa uchungu.
Sala.
Naomba toka mbele ya macho yangu.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Mimi sijapenda kabisa kitu kilichotokea. Au unapenda mama anavyonifokea?
Mimi sipendi mume wangu. Tena sipendi hata kidogo. Sema tu nilikuwa nimemkumbuka marehemu mama.
Mke wangu, mke wangu. Kwani unafanya hivyo? Hii yote mke wangu ni mipango ya Mungu. Sawa?
Sawa.
Mwenyezi Mungu huwa anachukua mtu wake kwa wakati. Kila nafsi itaonja mauti mke wangu. Umenielewa?
Sawa, ila tu kingine nikusisitize mume wangu. Naomba nisamehe sana.
Sijali.
Wanangu, asanteni sana kwa chakula, Mwenyezi Mungu awajalie.
Amina mama.
Ila kesho tunapoamka salama, Mwenyezi Mungu akileta rehema yake, mimi naomba niwaache niende nyumbani.
Mama, si ungesubiri tu mwezi ukaisha?
Hapana mwanangu, tumekaa vya kutosha, wiki 3 sio kidogo. Wacha nikaangalie mji kule.
Ibrahim, ina maana na wewe umeridhika mama aende? Mbona usemi lolote?
Hapana mke wangu. Lakini mwache mama aende. Hapa ni nyumbani kwake, atarudi tu. Lakini nataka nikwambie jambo moja mke wangu. Usiwe na shaka. Mama sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Natakiwa arudi nyumbani akavune. Sawa mke wangu. Mama hapa atarudi kwake.
Basi sawa. Mama, si tukupatie baraka zote. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina wanangu. Nashukuru sana. Basi wanangu, nisiwe na maneno mengi. Naomba nikapumzike, kesho niwahi na safari.
Sawa mama.
Haya mama, usiku mwema.
Nisiwachoshe sana. Kesho mnajua safari.
Sawa.
Wacha mimi nikapumzike.
Sawa mama. Mke wangu. Nakuomba jambo moja. Kwa Kikucha kesho kama Mungu akitujalia tukiamka salama, naomba umchukulie mama shilingi 200,000. Sawa? Utampatia 200,000, lakini pia naomba umsindikize mpaka stendi.
Sawa, haina shida.
Haya mke wangu. Yesu Kristo.
Unavyojivunisha hapo hujazeeka. Ukizeeka.
Acha tu mke wangu.
Odi mwenyewe.
Karibu shoga yangu.
Haya, asante. Za hapa.
Za hapa nzuri, sio za huko.
Ah, huko wazima shoga yangu.
Shoga yangu wewe sio mkulima, maana umekuta tushamaliza.
Haya, mimi naomba maji ya kunywa.
Rama, kamletee mama maji ya kunywa. Vipi shemeji yangu?
Shemeji yako hajambo.
Sawa vyombo mwanangu. Ndio hivyo shoga yangu, nashukuru Mungu nimekuza, ananisaidia saidia. Kuwa na mtoto raha shoga yangu.
Watoto raha shoga yangu. Haya, mimi niwaache mwaya.
Haya, karibu mwaya, sie tupo.
Haya.
Karibu.
Haya mwaya, tarudi tena sijui baadaye.
Haya mwaya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya.
Mume wangu, mama ameondoka nyumbani. Nyumba imepoza ujue.
Ni kweli mke wangu, lakini hata Biblia inasema utatoka nyumbani kwenu na kuwaacha wazazi wako na kwenda kwa mumeo kuunda mwili mmoja, na ndio maana mimi na wewe hapa ni mwili mmoja. Kwa hiyo wazazi wetu nao wanarudi majumbani kwao. Kwa maana hiyo hapa nyumbani wazazi watakuja kututembelea tu.
Haya, sasa tungekuwa na mwanetu, singetuchangamsha saizi.
Hiyo sasa ni mipango ya Mungu na Roho Mtakatifu. Cha msingi tuwe na subira, mke wangu. Mungu akiamua atatupa mtoto. Tatizo mke wangu ni wakati. Tuwe na subira.
Nachelewa.
Hapana, tuendelee kumuomba Mungu.
Sawa.
Sasa mke wangu, leo nataka nikufundishe tusome Yohana. Karibu sana bwana shemeji. Asante. Karibu sana sana bwana. Karibu sana shemeji.
Asante bwana shemeji.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Vipi huko utokapo? Kwema?
Nitoka kwa kwema bwana shemeji.
Sasa vipi kilimo?
Swala la kilimo kwa kweli mwaka huu shemeji changamoto. Yaani kwetu limewaka jua jua. Jua moja hatari sana.
Lakini shemeji, Mungu ana muujiza wake. Kuna wakati tunapata, kuna wakati tunakosa. Kwa subira ya vuta heri. Kwa mwaka jana ulipata sana shemeji. Kwa mwaka huu wanapata watu wengine pia. Mungu anatoa kwa mafungu.
Sawa sawa.
Jisikie huko nyumbani bwana, dada yako katoka. Alienda kidogo kununua vitu vya ndani vilikuwa vimepungua. Kwa lakini nadhani anakuja muda sio mrefu.
Kwa hilo shemu ondoa shaka tu. Ili mradi mimi nimeshafika hapa nyumbani, Na nimekukuta shemeji, hakuna shida bwana.
Sawa.
Muda wote dada akirudi basi hakuna shaka.
Ngoja nikuwekee begi ndani shemeji.
Ah, shemeji bwana, hamna shida.
Haya bwana, karibu sana bwana.
Ah, shemeji.
Ibrahim mume wangu, leo nataka nikwambie kitu kizuri.
Kitu gani hicho mke wangu?
Mume wangu, leo nilienda kwa rafiki yangu, nimepata ushauri kuhusu matatizo yetu.
Tuna matatizo gani humu ndani mke wangu?
Mume wangu, kuhusu mtoto.
Ah, mke wangu. Kuhusu matatizo ya mtoto mke wangu unaenda kuomba ushauri?
Usipaniki basi. Amenishauri twende kwa mganga.
Mke wangu, unaamini waganga? Sara, Sara mke wangu. Umefika hatua Sara ya kuamini waganga? Oh Jesus. Mke wangu, kiukweli hatua uliofika mbaya. Sara, mimi nakupenda hivyo hivyo. Sara, nakupenda leo, kesho. Wewe ni mke wangu. Kuwa na subra mke wangu. Ishi kwa imani. Sawa mke wangu. Kwani unaamini waganga? Mimi nimekupenda hivyo hivyo. Mimi namwamini Mungu. Naomba na wewe muamini Mungu. Hajatupa leo, atatupa kesho. Nakuomba mke wangu. Labda nikutolee mfano mmoja kwa nini Mungu katuunganisha mimi na wewe. Jina langu ni Ibrahimu na mke wangu ni Sara. Lakini katika Biblia walikuwepo Ibrahimu na Sara. Walikuwa wanaishi kwenye ndoa. Ibrahimu na Sara hawakupata mtoto kwa miaka mingi sana sana, lakini walikuwa wanaishi kwa imani ya kumtegemea Mungu. Mke wangu, siku moja Mungu aliwapa mtoto na mtoto huyo wakampa jina Isaka. Kwa hiyo mke wangu, jinsi gani tufundishwe kuishi kwa imani? Mimi ndio mume wako na mimi ndio nakupenda. Hakuna mtu yoyote kwenye familia yetu anayekunyanyasa kuhusu mtoto. Lakini mke wangu, ishi kwa imani. Sawa mke wangu? Nakuomba usifikirie kuhusu waganga, usifikirie kuhusu ushirikina. Mshinde shetani kwa kila jambo ambalo liko mbele yako mke wangu. Sawa mama? Kwa hiyo Sara, kuwa katika imani na kuomba. Usiamini mambo ya kishirikina. Usimkaribishe shetani ndani ya nyumba yetu. Naomba tuombe tulale mke wangu. Na kukabidhi ufahamu wangu pamoja na wa mke wangu Sara, kuumiliki katika himaya yako Bwana. Wewe ndio muweza wa yote. Wewe ndio unaweza kila kitu Bwana. Miliki nyumba yangu, miliki mke wangu. Bwana, nategemea ushauri wako ulio mkuu. Bwana, natamani kumshinda shetani katika nyumba yangu. Natamani kumshinda shetani katika ufahamu wa mke wangu. Bwana, nakutegemea kila jambo. Tazama leo usiku tunakwenda kulala. Naomba kesho mke wangu pamoja na mimi tuamke kwa fikra mpya. Tukutegemee wewe, tukuamini wewe. Bwana, nakuomba leo, kesho, mwaminishe mke wangu kwamba ipo siku utatawala imani yangu. Ipo siku utamtawala mke wangu. Ipo siku utatupa mtoto Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tulale mke wangu.
Shoga yangu, mimi nimekuja. Nimejaribu kushauriana na shemeji yako kuhusu ile swala kwenda kwa mganga, lakini amekataa.
Kwa hiyo tunafanya nini sasa shoga yangu?
Hata sielewi tufanye nini. Na kusikiliza shoga yangu.
Unaonaje tukafanya siri ili wewe uende kule upate dawa?
Hilo nalo neno. Maana mimi ninachohitaji ni mtoto.
Alafu kingine shoga yangu, ukizingatia kule wewe huendi kuua, unaenda kutafuta tiba.
Kweli shoga yangu, mimi naona tufanye hivyo.
Nakushauri tuende tu. Ndio.
Basi sawa, mimi nitamficha, sitamwambia kitu chochote. Alafu tunatoka mimi na wewe tunaenda nikapate hiyo tiba.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kwa dakta. Kabisa. Hamna shida. Hamna shida shoga yangu.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Matatizo yako nimeyaona tokea unakuja. Karibu sana.
Asante.
Matatizo yako hapa yatakwisha. Mimi ndiyo naitwa Mumba. Mumba. Eh? Mumba. Kwa hiyo nitakupa dawa. Kabla ya kukupa dawa, itabidi kwanza niangalie kama kazi yako itakwenda vizuri, matatizo yako yote yatakwisha.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Msiogope, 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 msiogope. Kazi yako inakwenda vizuri. Kazi yako inakwenda vizuri.
Vizuri.
Usiwe na wasiwasi, utafanikiwa. Sasa nakufungia dawa hii, utakwenda kuoga siku mbili, asubuhi jioni, asubuhi jioni, umemaliza, sawa?
Sawa. Sawa.
Na hii unaenda kuweka kwenye uvungu wa kitanda,
Sawa.
uvunguni wa kitanda, usisahau.
Babu, nilikuwa nataka kujua shilingi ngapi?
Muuliza vizuri. Mimi sihitaji senti 5 kipande. Utakapokuja kufanikiwa utaniletea 500,000. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa, nitaleta.
Ikitokea tatizo naomba nipigie simu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa? Haya, asante.
Haya.
Haya, asante.
Haya baba.
Msigeuke nyuma.
Haya.
Hapa kwema tu mke wangu, umechelewa mwenyewe. Nimejipikilisha mwenyewe jikoni, nikaona sasa mke wangu anachelewa, ngoja nipike mwenyewe.
Sio mbaya siku moja moja.
Kweli mke wangu, ujue wanandoa kusaidiana ni jambo la muhimu sana. Vipi za kutokako?
Uko salama?
Mimi nipo hapa nasoma soma Biblia kwenye simu.
Asante Mungu, asante Yesu kwa kunipigania, asante kwa kunifuta machozi yangu, asante kwa kusikia kilio changu. Kiukweli mume wangu leo nina furaha sana.
Furaha gani tena hiyo mke wangu? Naomba nishirikishe.
Nimetoka hospitali leo kupima na majibu yametoka kwamba mimi hapa ni mjamzito. Mbona kama hujafurahi mume wangu?
Oh no. Siamini. Mjamzito?
Mimi nina mimba.
Oh my God. Oh, asante Yesu. Mke wangu una mimba? Oh, Mungu wangu. Sara mke wangu, nilikwambia mke wangu vumilia. Leo hatimaye Mungu kajibu maombi yetu.
Mke wangu, subira yavuta heri.
Ni kweli.
I see. Yaani sijui hata nifanyaje kwa fulani niliyokuwa nayo. Yaani sijui hata nifanyaje mke wangu. Mke wangu una mimba? Sala. Oh, thank you Jesus. Sala mke wangu. Sasa naomba uamini maneno ya kwenye Biblia. Biblia inasema kulikuwepo na mwanamke anaitwa Ana. Mwanamke Ana aliishi na mume wake kwenye ndoa yake kwa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Sawa mke wangu. Lakini ikapelekea mpaka mwanaume yule kuoa mwanamke mwingine. Lakini mwanamke huyo alikuwa anamnyanyasa sana Ana. Unaelewa? Alikuwa anamnyanyasa Ana kwa sababu hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini Ana hakukata tamaa mke wangu. Aliendelea kumwomba Mungu. Aliendelea kusimamia neno la Mungu. Aliendelea kupambana kuomba kila siku. Lakini Mungu akasikia kilio chake. Ana akapata mtoto. Na mtoto alipozaliwa akaitwa Samueli. Kwa hiyo Biblia inatufundisha na kutukumbusha kwamba subira yavuta heri. Mungu anatoa na anatoa kwa wakati. Kila mwanadamu Mungu kampangia wakati wake wa kumpa. Kwa nilikuwa nakwambia mke wangu, usiruhusu shetani akaingia ndani ya mwili wetu, ndani ya damu yetu. Sasa leo Yesu Kristo ametenda miujiza. Mungu wa wafalme, muumba mbingu na nchi, ametenda miujiza mke wangu. Kwa tuishi katika imani maisha yetu yote. Tukae tukimtumikia Mungu maisha yetu yote mke wangu. Sawa mke wangu? Kikweli nina furaha sana. Sana sana. Lakini mke wangu, kuthibitisha kwamba tuna furaha, naomba Jumapili ijayo tukatoe fungu la 10. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Kwa ajili ya kuendelea kumwomba Mungu na kwa ajili ya kuthibitisha Mungu. Tunashukuru Mungu kwa asante kwa kile ulichotupa. Sawa mke wangu?
Sawa.
Kikweli nina furaha. Mke wangu, naomba leo unipigie chakula kizuri. Kizuri sana mke wangu, nakuomba. Leo nataka nile kitu kizuri kwa fulani niliyokuwa nayo. Yaani natamani kula chakula kizuri mke wangu. Ikiwezekana tukae wote jikoni.
Hamna shida. Shoga, nilikuwa nataka nipitie nyumbani kwako ujue.
Hata mimi pia ndo nilikuwa natoka hapa naenda hapo kwa Mama Mjuni.
Kwanza nikushukuru. Yaani nashukuru, nashukuru, nashukuru maana ile zoezi letu shoga nimefanikiwa.
We.
Na mimba dada.
Ha! Hey! Hongera shoga yangu.
Asante.
Mimi nilikwambia yule mganga ni kiboko.
Kiboko kweli dada, ni kiboko.
Hey. Yule chuma chuma kweli. Hey.
Basi sawa. Nikasema niende nikamshukuru shoga yangu, maana nitakuwa mchoyo wa fadhila msiposema tena asante.
Ndiyo. Hamna shida mwaya. Ngoja niwahi hapo shoga yangu, jua kali.
Na mimi mwenyewe naenda zangu ofisini.
Nipeleke pesa ya nini? Kama ni mimba nishapata. Kwa sababu huyo mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Na kama ni mimba Mwenyezi Mungu kashanipa. Hapana. Siwezi kupeleka pesa.
Hii kama vile unavyofanyaga, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ila nakuongeza na nyingine. Hii. Eh? Unaoga asubuhi na jioni. Utakapo unakwenda kwenye shughuli zako, sawa?
Sawa.
Sawa? Na wateja watakuja kama mvua, sawa?
Sawa.
Babu, unajua sisi tunakuamini sana. Na hata yule rafiki yangu pia alishafanikiwa. Vipi, alishakuja kukuletea ule mzigo wako?
Hilo mimi nalijua. Hajaja. Ila wengi ninaowasaidia hawatekelezi vile jinsi ninavyowaelekeza. Ila mimi najua. Mimi Mumba. Mumba ndiyo mimi. Nalijua hilo. Nitajua la kufanya. Asante. Kweli?
Aya.
Haya, asante. Odi wakulu. Odi wakulu. Babu Kibuna, mimi nimekuja kurudisha mkoba. Kila ninachokifanya hakuna. Kwa hiyo leo Babu Kibuna nimerudisha mkoba huu, sina mafanikio yoyote. Babu, narudisha mkoba.
Hapana, hapana, mjukuu wangu usikurupuke. Huwezi kurudisha mkoba hivi hivi. Ni mwiko.
Ndio babu.
Nitakupa nguvu.
Asante.
Nitakuongezea nguvu na utaona mafanikio.
Asante babu. Nashukuru babu. Nashukuru babu.
Kibibi, kamuongezee nguvu mjukuu wetu. Mambo yake hayafanikiwi.
Kweli babu.
Kila anachokifanya hovyo.
Kweli babu.
Leo nakutuma kibibi, kuwa nyuma ya mjukuu wangu umsaidie shughuli zake. Sawa kibibi? Sawa kibibi. Haya, kwa heri. Mimi nishamaliza mjukuu wangu.
Asante babu, nashukuru.
Safari njema.
Asante babu.
Na unapokuwa na matatizo njoo hapa, hapa ndio nyumbani kwangu.
Asante babu.
Asante, safari njema.
Asante babu.
Usikimbilie kususa.
Asante babu.
Shari.
Halo?
Ah ah. Unaenda wapi sasa Bembe wakati unajua hiyo tunapiga pale pale nani pale?
Nimuogeshe fasta huyo.
Dogo subiri.
Na kaliwaje hapo inakuja. Ondoka.
Dada vipi? Mbona unalia?
Na matatizo dadangu.
Matatizo gani? Una matatizo gani?
Mi dada hapa mgeni, nimetokea kijijini huko Matombo. Sasa nilikuja huku kwa sababu ya kufanya kazi za ndani kwa mama mmoja. Alinipa namba za simu kwamba nikifika huku nimtafute, lakini namba nimepoteza.
Na huku huna ndugu kabisa?
Sina ndugu yeyote. Sijui hata wapi naenda.
Sasa sikiliza. Mimi hali yangu kama unavyoiona. Pale nyumbani kwangu naishi na mume wangu. Cha kusaidia hapa, tutatoka mimi na wewe mpaka nyumbani kwangu. Tukashauriane na mume wangu. Kama tutaweza kusaidia, basi wewe unaishi pale kwetu.
Asante.
Sawa. Sijali. Sawa, twende basi nyumbani. Karibu.
Mke wangu.
Yes, wangu. Mama, mama.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Mume wangu, huyu binti nimemwokota huko barabarani wakati narudi, na amenielezea kwamba ana shida, ana matatizo. Kwa nikaona sio mbaya, nikaja naye mpaka hapa nyumbani. Dada, muelezee baba ni matatizo yako yasikie.
Mimi natokea huko kijijini huko. Huko mimi ndo ninakotokea.
Wapi?
Kijiji kimoja hivi kinaitwa Matombo, Matombo Msalabani ndiko ninakotokea mimi.
Sasa mke wangu unamleta mtu huwajui wazazi wake. Hujui binti katoka wapi. Hujui alikotoka kuna nini.
Mume wangu, uzuri mwenyewe yupo, atajieleza.
Huko alikotoka labda wazazi wanamtafuta. Ehe, unaitwa Hadija? Hapa mjini umekuja kufanya nini?
Mimi huku kuna mama mmoja alikuja kule kijijini, alikuwa anahitaji binti wa kazi. Kwa hiyo ndo nikaja huku, ila kwa bahati mbaya namba zake alizonipa nimezipoteza, nikawa nahangaika hangaika tu mtaani. Ndio nikakutana na huyu dada.
Kwa hiyo huko utokako kijijini unaishi na nani?
Kijijini mimi sina wazazi, ila nina mjomba wangu tu ndio naishi naye kule.
Ah, sasa hakuna shida, lakini nataka nipate mawasiliano na mjomba wako. Nafanyaje? Una namba zake za simu au kuna mawasiliano yoyote mengine naweza nikawasiliana naye?
Hapana, hata sikumbuki.
Oh.
Nimekumbuka. Nimekumbuka namba moja hivi ya mjomba wangu naishi naye.
Nipe.
0714 20 23.
Ngoja tumpigie simu kwanza tuone. Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri, habari za huko?
Salama tu. Jina langu naitwa Ibrahim.
Ndio.
Nimepata ugeni hapa nyumbani kwangu.
Sawa.
Kuna binti mmoja anaitwa Hadija.
Hadija.
Ndiyo, kanambia ametokea Matombo Msalabani.
Sawa kabisa.
Alikuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa hiyo alivyotoka huko alitoka na namba za huyo mama, lakini kafika huko kapoteza hizo namba.
Sawa sawa.
Lakini mke wangu alivyomuokota hapa, kwa sababu naye ana uhaba wa binti wa kazi, kwa akaona tuishi naye hapa hapa nyumbani.
Ndio. Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe taarifa na ufahamu Hadija yuko wapi.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kweli, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kama mmefanya msaada huo, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sawa sawa.
Ndio. Je, mko wapi nyinyi nyumbani?
Mimi niko Morogoro mjini.
Morogoro mjini.
Ndiyo.
Morogoro kubwa ya serikali, ustazi wangu.
Kionda.
Kihonda, magorofani.
Hapana, kwa Chambo.
Ah, kwa Chambo.
Ndiyo.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa yote, lakini pia nitaka nikutaarifu kwamba siku yoyote mimi nitakuja hapo ili tufahamiane zaidi na tujenge undugu zaidi na ujue mtoto anaishije.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuja naye hapo pamoja na mke wangu.
Ndio. Inshallah, inshallah. Nashukuru sana.
Haya, sawa mzee.
Mungu awabariki. Wewe kabila gani mwenzangu?
Mimi kabila langu ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Ndiyo.
Ah, sasa sawa. Mluguru huko. Uze uje usole maginzi.
Haya, sawa.
Kulipa. Haya, asante.
Sawa, nitakuja huko. Haya, basi nimezungumza naye. Mwenyezi Mungu akitujalia siku tutakwenda mpaka nyumbani kwenu tupafahamu.
Sawa, nashukuru.
Karibu sana, karibu sana kama hali unavyoiona dada yako, kwa utamsaidia kazi. Sawa.
Mimi nashukuru.
Sawa, lakini nikwambie kitu kimoja. Hapa nyumbani kwangu utaishi kama mdogo wangu, tutaishi kama familia. Sawa? Sitaki uishi kama mfanyakazi, ila nitakulipa mshahara. Sawa? Sitakuchukulia kama mfanyakazi. Sawa? Haya. Mke wangu, hebu muoneshe chumba chake.
Nikwambieje? Nimekwambia sihitaji. Sihitaji kwa sababu sijaja kufuata kupendwa wala kupenda. Nimekuja kufuata kazi. Sawa? Mambo mengine mimi sielewi, mambo ya kupendwa, kupenda sijui. Sitaki. Kwa nini unielewi Nuhu? Kwa nini?
Nimeshindwa kuvumilia nafsi yangu. Nimetokea kukupenda sana. Na isitoshe Hadija, endapo utakuwa na mimi, nitamshawishi dada yangu pia akupende maradufu Hadija. Yaani anapokupenda sasa hivi, atakupenda mara mbili yake.
Mimi nadhani hujanielewa. Au niseme labda kichwa chako kigumu.
Hadija, usifanye hivyo bwana.
Nuhu, sitaki. Sitaki. Kwa kweli leo umeniuzi. Nimekereka sana moyo wangu. Sipendi hivi vitu vijirudie. Mwanzo na mwisho. Mambo ya kupendwa, kupenda, sitaki kusikia tena kwenye kauli yako. Sipendi. Umeshaniharibu, umeniharibia kabisa. Sihitaji.
Hadija. Hadija.
Familia yangu. Naona mmezubaa kuangalia TV. Lakini leo nataka niwape habari ya Nuhu. Kwa nini shemeji yangu anaitwa Nuhu? Kwa hiyo habari yako ipo kwenye Biblia. Leo nataka niwafundishe habari ya Nuhu. Hadija, hebu naomba niletee kitabu kile mdogo wangu.
Samahani kaka. Nuhu, ungeenda kuchukua.
Hadija nakutuma na wewe unamtuma mwingine?
Ni kwamba sijazoea kushika Biblia basi tu.
Mdogo wangu, Biblia na Qur'ani ni vyote ni vitabu vya dini. Sisi wote tunamwabudu Mungu mmoja. Umenielewa? Kwa hiyo si
Hebu muache. Unafahamu mazingira yaliyotokea ni ya manyanyaso. Acha kumjaji sana. Sawa? Hebu tuishi naye tu kwa amani. Na yeye aendelee kuishi na imani yake na sisi tuwe na imani yetu. Nuhu, hebu inuka mpe Biblia shemeji yako.
mke wangu ujue si. Okay. Asante. Sasa
Kaka, samahani, mimi niwapishe kidogo.
nataka tusome habari ya Nuhu, niwafundishe habari ya Nuhu. Sio kwa sababu nasoma wewe ni Muislamu basi hutaki kushiriki na sisi. Hata mimi ungetaka kuswali hapa ningekuruhusu. Nikitaka kusali unisikilize. Nikitaka kutoa neno kwenye Biblia unisikilize.
Mwache. Labda hajamalizia kazi zake. Hadija, inuka nenda ukaangalie shughuli zako nyingine.
Asante.
Haki ya Mungu.
Shemeji, hebu tuache hapo. Hebu nifundishe hapo hiyo haya nasema sijui ya nane, sijui ya nane.
Sawa.
Maana ulishaanza.
Ngoja niwape habari ya Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu aina gani mpaka shemeji yangu alipata jina la Nuhu?
Oh, Hadija. Ona umetulia mwenyewe.
Nini?
Kunywa juisi.
Mbona uchungu sana?
Ah. Hadija. Ni juisi tu hiyo bwana, kunywa.
Chungu lakini mwishoni inakuwa tamtamu. Unajua nini Nu? Yaani kule kwetu kijijini vitu kama hivi hatujawahi kuvitumia. Ila wenzetu huku mjini mna raha sana. Kule kijijini ni togwa ama mafenesi, basi tumemaliza. Sio mambo kama haya.
Umeshafika mjini huko Hadija. Vitu vyote tutakuwa na vipata tu hapo, juisi nini. Bila shida, sawa.
Yaani hamna siku nilofurahi kama leo. Umeniletea vitu ambavyo adimu sijawahi kuviona katika maisha yangu yote. Ningekaa kijijini sijui ningevipata wapi hivi. Nakwambiaje Nu? Yaani kijijini mimi sirudi tena kwa mambo haya. Yaani naona vitu vizuri katika macho yangu. Sijawahi No. Yaani siku zote sijawahi kuishi hivi. Yaani naona ulimwengu mwingine wa tofauti katika maisha yangu. Sijawahi. Yaani mimi na wewe najisikia yani nipo kama kwenye ufukwe, sielewi.
Angalia glasi hizo.
Kwa nini ulifanya vile?
Mimi nilikuwa na mlaghai tu ili nifanye kazi yangu kiwepesi, pia niishi kwa amani kwenye nyumba hii. Basi.
Na kwa nini umekosea masharti?
Nilipoingia mule chumbani kwake kuna kinywaji alininywesha, sijui kinywaji gani, na siku ndo nikajikuta vile. Basi ni hivyo tu.
Sasa nisikilize kwa makini. Mwanzo na mwisho leo.
Ndio.
Sitaki ujirudie tena. Sawa? Na kama utarudia tutakupa adhabu hii ndogo.
Ndio. Siwezi kurudi.
Unaidharau mizimu yetu? Nikupe adhabu nyingine?
Inatosha.
Usirudie.
Hadija,
Abe?
kuna tatizo?
Hapana bwana dada, mbona mimi niko sawa tu.
Sijakuzoea hivyo. Hauko sawa kabisa. Mimi najua ukiwa kawaida unakuwaje, ukiwa kuna tatizo unakuwaje.
Dada bwana. Hamna bwana. Unajua siku hazifanani.
Au utakuwa umekumbuka nyumbani wewe? Una muda mrefu hujaongea nao.
Dada bwana.
Ngoja tuwapigie leo. Hebu nipe namba. Unajua namba zipo kule kwa
0714 23 20 21.
Mbona nimeingiza namba limetoka jina huku kwangu?
Dada, hiyo namba nilisave mimi.
Hii namba
Yaani kuna siku uliacha simu sebuleni. Nikaamua niweke hiyo namba, nikaisave kabisa. Kuna tatizo?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Inawezekana.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani.
The number you're calling is not reachable.
Dada, si unajua bwana mitandao kwa kijijini huko. Inawezekana mtandao unasumbua ndio maana hapatikani.
Analosema ni kweli. Kule kwetu mnara inasumbua sana.
Basi sawa. Ngoja tutajaribu tena baadaye.
Mimi sio Hadija kama unavyofahamu. Mimi naitwa Kibibi. Kibibi kutoka mizimu ya Kolelo. Na ulichokiona hapa usije ukamwambia mtu yoyote yule. Endapo utamwambia nitakuua. Sawa?
Dada, kiukweli mimi maisha ya mjini yameshanishinda. Nilikuwa naomba kati ya kesho au kesho kutwa nirudi nyumbani kijijini.
No, hivi una wazimu wewe? Shemeji yako kashaanza kufanyia mipango ya kazi. Eti leo unasema urudi nyumbani. Unarudi nyumbani unaenda kufanya nini?
Dada, najua fika ni mimi ambaye nilimsumbua shemeji aende akanitafutie kazi. Ila nikakaa nikafikiria, nikaona ni vema niondoke tu nyumbani nikasimamie na mali zetu. Kama unavyojua kule kuna mashamba, tukikaa mbali nayo yanaweza hata kutaifishwa. Dada.
Au shemeji yako kuna vitu vya tofauti anakufanyia?
Dada, wewe ni dadangu kabisa. Nisinge sita kukwambia kama kuna vitu vyovyote vile shemeji ambavyo ananifanyia. Sawa, ningeshindwa kusema hadharani, ningekuita hata faragha basi dadangu. Ningekwambia kama kuna baya lolote ambayo shemeji ananifanyia. Lakini hakuna baya lolote shemeji ambaye amewahi kunifanyia kwa kweli.
Sikiliza. Kaa fikiria mara mbili. Saizi utaenda nyumbani utafanya kazi gani? Utaenda kufanya kazi gani kule? Maisha ya kule mimi nayafahamu. Subiri shemeji yako alete majibu, kama kimepatikana kibarua uanze kazi.
Dada, najua hilo. Ila kwa sasa sitamani kabisa kuishi hapa. Ila ino sawa. Ngoja nimsubiri shemeji arudi. Nitalala, kesho nitajua nifanyaje, kama niondoke au niendelee kubaki hapa.
Sawa.
Sawa dada, ngoja nikapumzike, maana hapa akili yangu haiko sawa.
Sawa. Usiku mwema.
Nuhu, sitaki masiala wala utani. Ninachotaka kujua ni kitu gani ambacho unachotaka kuongea kwa dada yako.
Hadija, mbona sikutaka kuongea chochote?
Usifanye mimi ni mpumbavu. Sawa? Mimi naelewa kesho yako na leo yako. Si unanielewa? Sasa nataka nikwambie. Ulichotaka kukiongea mimi nakijua. Nakijua. Kitu kimoja. Sihitaji unipime imani. Sawa? Ukiendelea, Nuhu, ukiendelea nitakufanyia kitu kibaya sana ambacho hutoweza kunisahau katika maisha yako yote. Yote nakwambia.
Angalia juu huku na huku.
Vipi, mbona hivyo? Nyumbani. Kuna nini? Kuna nini? Wewe Nuhu, vipi? Mbona uongei? Vipi? Kuna shida gani kwani hapa?
Hamna shida yote.
Nuhu kaja ofisini kwangu, hajaongea kitu chochote, namuongelesha hasemi, kakimbia. Mimi nikajua nikija namkuta hapa, nakuja hapa hayupo.
Kwa kweli mimi sijui lolote na hamna tatizo lolote. Na sijui kama Nuhu ana matatizo kama hayo. Sielewi. Kuna tatizo.
We Nuhu wewe, si huyu hapo? Kuna shida gani? Nuhu, kuna nini? Eh?
Unajua dada?
Nuhu, kuna nini? We Nuhu. Kwani Nuhu anavuta bangi?
Haya ni matatizo.
Kaanza lini magenge Nuhu?
Matatizo.
Mbona kama kaanza kuchanganyikiwa jamani? Jamani msinichanganye. Nifikirie vitu vingapi? Nifikirie vitu vingapi mimi mwenzenu? We Nuhu! Nuhu! We Nuhu wewe!
Hajawahi kushikwaga maziti tu. Mbona kwa muda? Sio mwoga kaka.
Kaza basi, kaza na wewe. Fungua hapo, unaniona nakuja na mgonjwa. Basi. Ya.
Shemeji, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hadija tulikuwa tunaishi naye hapa sio mtu wa kawaida. Hadija amenitesa sana sana sana. Amenifanyia vitu vituko vingi sana. Amenifanyia vitu vya ajabu vingi sana shemeji. Kuna siku moja shemeji, niliomba kuondoka. Nilimwambia mpaka dada nataka kurudi kijijini. Ilikuwa sio kauli yangu ambayo imetoka moyoni. Niliongea vile kutokana na machungu na vitu ambavyo anavyonifanyia Hadija. Hadija amenifanyia vitu vingi sana vibaya. Nilikuwa sijategemea kabisa kama naweza nikafanywa vitu vile. Ndio maana nitamani kabisa kuondoka nyumbani. Hadija. Leo tena?
Nuhu, nimekuja hapa kwa sababu ya kukuaga. Ili niende nikachukue roho za viumbe wangu na kuondoka nazo. Basi.
Hadija. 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 Hadija, msamehe dadangu Hadija. Sisi wenyewe tupo wawili tu ndani ya familia Hadija. Ukimchukua dadangu mimi nitakuwa mpweke Hadija. Naomba msamehe dadangu Hadija. Nakuomba Hadija, nipo chini ya miguu yako Hadija.
Kwa taarifa yako, nimemsamehe dada yako. Lakini kwamba kiumbe kilichomo tumboni mwake naweza ukauchukua na kuondoka naye. Basi. Sawa?
Sawa Hadija. Sawa.
Lakini pia Nuhu, nakuomba, lakini iwe fundisho. Huko unakoenda naomba waambie ndugu zako wote, na ikiwezekana ulimwengu mzima ujue. Wasiingize vitu viwili kwa wakati mmoja. Kama wanamwabudu Mungu basi wamwabudu Mungu.
Sawa.
Na kama wanaipenda kufuatilia mambo ya mizimu basi wafanye hivyo pekee, sio kushirikisha vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sawa.
Tunakasirika sisi endapo wanapokuja kwenye mizimu alafu baadaye wanajifanya wanamwabudu sana Mungu, ina maana sisi wametudharau. Tunachukia sana sana. Ni bahati mzuri tu kwamba namwacha dada yako, lakini lengo la kuja hapa ni kuchukua vitu viwili vyote. Unanielewa?
Sawa.
Ulimwengu ujifunze. Ulimwengu ujifunze. Sawa?
Sawa Hadija.
Wawe wavumilivu kwenye mambo yao, kwenye maisha yao yote. Mungu atawapa. Pia wawe wavumilivu kwenye mizimu wanapoifuatilia, tutawapa wanachokihitaji.
Sawa.
Naondoka nacho kwa sababu hakuvumilia. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa Hadija.
Kwa heri.
Mume wangu, kama alivyosema Nuhu, Hadija hakuwa mtu wa kawaida. Naomba nisamehe. Mume wangu. Mume wangu, marafiki ni watu wabaya sana. Rafiki amenishawishi twende kwa mganga ati kwa sababu ya kupata mtoto mume wangu. Lakini haya yote kutokujua mume wangu. Laiti kama ningejua singefanya niliyoyafanya. Mume wangu, dunia imenifunza. Najiona mkosefu mume wangu. Naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu, nimekosa.
Shemeji, naomba umsikilize dada.
Mke wangu, sio kwamba nakulaumu wewe, ila nawaza mara mbili mbili na tafakari ni jinsi gani shetani alivyoweza kunishinda kwenye haya majaribu, lakini nawaza nisije nikakufuru kumwona Mungu hafai kwa ajili ya mapito kama haya. Najua hili ni jaribu na ni pito tu. Sitaki kuamini kwamba uzao au uletwaji wa Hawa duniani ndio umetuharibia maisha yetu ya binadamu tunaoishi kuanzia sasa, kuanzia zamani mpaka sasa. Ni kweli Hawa alimponza Adamu, ndio maana mpaka dunia imeharibika mpaka leo, lakini sitaki kuamini. Mimi nataka kuamini kwamba Mungu yupo. Mungu yupo, na naumia sana sana kubeba kiumbe ambacho hakina maana yoyote, kubeba shetani ndani ya mwili wa mke wangu. Oh my God. Naamini ni funzo, mke wangu. Umejifunza mengi na umejifunza kwamba kuendelea kwako kuamini na kusubiri utapata mtoto kwa imani ya Mungu, lakini sio kwa nguvu za kishetani, sio kwa nguvu za kishirikina. Mke wangu, jinsi gani shetani alivyokutawala, pepo mchafu alivyokutawala, mpaka umeokota kitu umekileta ndani, kimekuja kama binadamu, kama mtu, tumeishi nacho, kumbe ni kiumbe cha ajabu. Oh, shetani kweli ametutawala. Lakini jinsi gani Mungu anatukumbusha kuomba, tukeshe tukiomba kwa ajili yake. Shetani hawezi kututawala, mke wangu. Ukisoma Biblia, shetani naye alikuwa ni mtoto wa Mungu, lakini naye alitaka kufanya vitu kama anavyofanya Mungu. Ndio maana akaondoka mikononi mwa Mungu, akaenda kujitafutia ufalme wake. Kwa Biblia inatufundisha na inatufunza, mkubwa ni mkubwa, au Mungu ni Mungu. Nenda kote, lakini jua Mungu ni Mungu. Tusiongee mengi wala nisikulaumu sana, ila tupambane na shetani. Sawa mke wangu, wewe ni mke wangu, nimekubaliana na yote Sara, yote Sara.
Sitojali jambo lolote linalotokea. Umri wetu bado, miaka bado tunayo. Sitokuacha mpaka naionja ardhi. Sitokuacha mpaka naingia kaburini kisa mtoto. Sitokuacha mke wangu. Na kuahidi shemeji yangu, nitampenda dada yako kama ninavyoipenda nafsi yangu. Sitosubutu kumsaliti. Ni kweli nimekusamehe.